Pesa za barabara za kaunti zikuje kwa kaunti. Msifike mahali mtugeuke mtuache peke yetu kama maseneta, si ndio? Tukianza vita tuende mpaka mwisho. Tumesema new formula, tutapigana mpaka tuhakikishe hakuna kaunti inapoteza pesa. Msitutoroke muende msaini agreement huko kwa State House ya pesa kidogo. Tunataka 450 billion ikuje kwa counties. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Duale, unajua nimefika hapa Garissa, watu huwa wananinongonezea maneno, sijui kwa nini wanangojanga nikuje ndio waniambie.
Acha nikaribishe our SG, my party Secretary General, ODM, Senator Sifuna. Karibu sana, Senator.
Asante sana. Okay. Can I stand in front of you? Asante sana. Kwa sababu ya muda mimi nitakuwa mchache wa maneno. Viongozi wote ambao wamefika hapa, wakazi wa Garissa, assalamu alaikum. Mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM na seneta wa kaunti ya Nairobi. Nimekuja hapa kwa mwaliko wa Governor Nadhif kwa sababu mnajua Governor Nadhif amechaguliwa kwa chama cha ODM. I am here as your SG and as a senator to pay witness kwa ile culture ambayo imeendelea hapa. Nilikuwa nakaa hapo governor, naona watu wanaingia tu wanaenda, wanaingia wanaenda. Nikafikiria umekata Waluhya kwa program. Bahati yako nikaona wameingia, tumedansi sukuti. Nimefurahi kwamba kuna jamii zote zinaishi hapa Garissa katika kaunti hii yako. Mheshimiwa Duale, nina mambo machache tu nataka kusema kwa sababu uko hapa kama waziri wetu wa afya. Sisi maseneta kwanza tutakuwa mstari wa mbele kutetea ugatuzi, pesa ziweze kufika hapa, Mheshimiwa Governor waweze kufanya kazi. Hawa magavana ambao wamekaa hapa watakuambia, Mheshimiwa Duale, we are behind in remittances for over 3 months, counties hazipati pesa. Tafadhali tunataka serikali kuu iwachilie pesa ili counties ziweze kufanya kazi. Number 2, governors ambao wamekaa hapa wakiongozwa na chair wa COG. Sisi kama maseneta tunaona kwamba wakati mwingine tunakubaliana tuende vita ya ugatuzi, lakini tukigeuka nyuma tunakuta mmetutoroka. Sasa kama hii vita ya RMLF, tafadhali kama tumechukua msimamo tuseme kwamba pesa za barabara za kaunti zikuje kwa kaunti, msifike mahali mtugeuke mtuache peke yetu kama maseneta, si ndio? Tukianza vita tuende mpaka mwisho. Tumesema new formula, tutapigana mpaka tuhakikishe hakuna kaunti inapoteza pesa. Msitutoroke muende msaini agreement huko kwa State House ya pesa kidogo. Tunataka 450 billion ikuje kwa counties. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Duale, unajua nimefika hapa Garissa, watu huwa wananinongonezea maneno, sijui kwa nini wanangojanga nikuje ndio waniambie. President alikuwa hapa akasema vetting ya ID na passport itolewe, lakini wananiambia kuna mtu amefungua vetting yake private pale kwa immigration, wakati passport iko tayari anakuita anaanza kukuvet, alafu anaitisha shilingi 500,000 ati ndio uchukue passport yako uende. Huyo mtu tunataka tumtambue, nitakuambia jina yake mimi mwenyewe. Anadhulumu hawa watu hapa. Na ingine ya mwisho, Mheshimiwa Duale, jana nilikuwa kule Kisii, tulikuwa tunafanya Nurses Week celebration. Bwana, hawa manasi na watu wa UHC, Mheshimiwa Duale, watanivunjia nyumba bwana. Hao watu wananitumia message usiku na mchana, wanasema ukikutana na Duale mkumbushe permanent and pensionable, wanataka pesa yao muwaandike. Sasa bwana, niokolee ndoa bwana. Bibi anafikiria niko na mademu, wananitumia message usiku na ni watu wa UHC. Malizia hii watu mambo yao tafadhali, uokoe ndoa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you. Thank you, Mheshimiwa Senator. Sasa nachukua fursa hii kumuita Deputy Party Leader of ODM, Senator Osotsi. Karibu sana.